Mmeeleza kuwa mtatumia maadhimisho haya kubadilishana uzoefu na kuimarisha ushirikiano. Hili ni jambo zuri. Sasa shauku yetu serikalini ni kuona mnahamasishana na kuzipatia uzoefu kampuni zinazochipukia, yani business startups, ili kuongeza wigo wa sekta binafsi. Na sisi serikalini tunaamini kuwa kukua na kukomaa kwa kampuni hizo changa ndiyo chachu ya mageuzi makubwa ya baadaye. Kasi ya utekelezaji wa mpango wa maboresho ya mazingira ya biashara, ile blueprint, bado ni ndogo. Kwa hiyo Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na Mheshimiwa Waziri mwenyewe uko hapa, ambao mmepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa hiyo blueprint, hakikisheni mnatekeleza shughuli zilizopangwa walau zifike 50% mwezi Disemba 2023 kutoka kiwango cha sasa cha 13% peke yake. Natambua na kuwashukuru kwa mchango wenu katika uhifadhi wa mazingira. Napenda kuwasisitiza muendelee na juhudi hizo katika mapambano dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira. Hata hivyo, bado sekta binafsi hamfanyi vizuri katika kuchangamkia fursa mbalimbali na rasilimali za kimataifa katika kulinda mazingira. Napenda nitumie nafasi hii kuwahamasisha wadau wote wa sekta binafsi chini ya TPSF kwa kushirikiana na Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara na ofisi za ubalozi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, mchangamkie rasilimali fedha za kulinda mazingira kama vile biashara ya hewa ya ukaa na Green Climate Fund ili kuibua miradi ya utunzaji wa mazingira ikiwa pamoja na utengenezaji wa nishati mbadala, viwanda vya kuchakata taka ngumu, yani waste management, na miradi mingine ya aina hiyo.
Muundombinu wa kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambayo serikali yetu tukufu ya awamu ya sita imefanya ni kufungua mahusiano na nchi mbalimbali duniani. Pale ambapo tunazalisha hatuna malighafi, tuna uhakika wa kupata malighafi hizi kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nje ya nchi, huku tukitathmini hatuzidi asilimia 88.3 ambayo imekubalika kwenye eneo huru la biashara Afrika. Maana tukizidi hapo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, bidhaa zetu hazitoingia. Kwa hiyo tunakwenda taratibu ili tuweze kulifikia soko hili vizuri. Lakini muundombinu wa pili ambao tuna serikali yetu ya awamu ya sita inashughulikia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni miundombinu ya barabara, miundombinu ya kwenye bandari zetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, miundombinu kwenye reli yetu ya kisasa, ili bidhaa itakapozalishwa kule Mwanza iweze kufika Dar es Salaam ndani ya masaa machache na iweze kuingia bandarini na iweze kwenda kwenye eneo huru la biashara Afrika. Ndugu zangu, sekta binafsi tumpongeze sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ili tunufaike na soko hili kubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka miwili tumeshuhudia wafanya biashara ndogo ndogo wa machinga wakiwezeshwa kwa kupatiwa maeneo ya kufanyia biashara nchi nzima na wakulima wakipatiwa ruzuku, lakini mabenki yakishusha riba za mikopo kwenye sekta ya kilimo. Tumeshuhudia masoko yakipatikana na bajeti ya kilimo ikiongezwa mara 4. Lakini tumeshuhudia biashara ndogo ndogo na za kati za akina mama Na ndio maana leo unaona akina mama wengi wako hapa. Hii ni kutokana na mambo mazuri ambayo wameyaona katika kipindi hiki na wamekuja kwa wingi ili kuweza kufurahia na kusherehekea mafanikio hayo.